Jambo jambo Wakongomani wote, na wasalimia katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Na aliyowasalimia kwa saa hizi wala mwenye anabasalimia saa hizi Wakongomani wote wakiwa kwenye nchi ya Kongo na nchi jirani ni Makanaki Kasimbira John Kadandari please please, ikiwa wanasalimia katika jina la Yesu. Na kuisa na wasalimia, nina message moja wala mbili tatu, na hii message iwafikie Wakongomani wote na autorité wote wa Kongo, wazalendo wote, serikali nzima ya Kongo na waraia wote wa Kongo wapate message. Message ya kwanza nasema nini? Napenda kuambia wenzetu wazalendo, kama vile wa baba zangu, kama vile wakubwa zangu, kama vile wadogo zangu, tuyue nini lituma tunakamata silaha. Hii silaha tulikamata juu ya kudéfendre nchi yetu ya Kongo. Nchi yetu ya Kongo hata inalewa na siasa na njala ya mkichwe. Batu ndo biko na njala ya mkichwe na batu ndo banamaliza ile njala ya mkichwe. Na batu wote wala batu yote wala batu wote abaonaki mbali. Bato nyoso bamonaka mosika te, batu yote abaonaki mbali. Nawaambia katika jina la Yesu, wazalendo muangalie mbali, kuanzia wazalendo wote muangalie kwene vita ilianzia Nord Kivu, ilifanya miaka ngapi, miezi ngapi? Nord Kivu haikukamatiwa nguvu kukosekana, hapana. Biene bilikamata Nord Kivu ni pesa, ni pesa. Bukavu mpe Nord Kivu balipigana sana, me balikiharibisha juu ya franga. Bukavu njo hatari. Huyo huyo kiongozi mwene anakimbilia huku tena kama vile Gasita ndo alikuwa wa kwanza gisi balikuwa Bukavu na baautorité yote kuambia bapolisi bajeshi FARDC musipigane, twende fungia front wapi Uvira kuporo. Hiyo vita gani adui akuye atoke Bukavu, baache Bukavu asema pangia vita kuporo Uvira. Bukavu iliingiliwa bila hata risasi hata moja. Kufata pale atukuyua wazalendo Bukavu nini lituma abakushimama bapigane muvile ya Bukavu. Kufuatana na nini? Na kubadistraire. Kumbe sasa wenzetu wazalendo biko Bukavu, mushimame imara, mutoshe boga. Lazima Mungu anawabariki na Mungu anatujalia tunakuwa sisi yote kamba moja singa moja kupitia Yesu Kristo mwana Nazareti. Hii message nawaambia naituma kupitia huyu Mungu tuko tunaomba wa Kongo. Wazalendo, ule mzalendo atapima kuongea na adui mambo ya rushwa, mambo ya urafiki, acha kupigania nchi. Muzalendo Goma, Bukavu, Uvira, mwene ataenda naongea na adui wala ataongea na adui juu ya rushwa. Huyo mzalendo Mungu anasema mimi Makanaki waambie, mimi siko nabii, Mungu ndo nabii, Mungu ndo kila kitu. Mzalendo mwene atatia urafiki na adui, aache kupigania nchi, atakufwa naye, hata isiwe muvita atakufwa. Na yuwa hiyo bunabii liwahi kutoka, na hiyo bunabii tena natoka. Mimi Makanaki waambie, ule mzalendo atatia urafiki na adui juu apakale adui nzambi, apakale adui mafuta, atakufwa bila risasi, atakufwa. Mutiele mukichwe. Muzalendo mweneko Kavumu, muzalendo eko Bukavu yote, muzalendo eko Rubarika, muzalendo mweneko Luvungi pale, muzalendo mwene iko Bwegera, muzalendo mwene iko musantre pale Ruberizi, muzalendo iko Mutarule, iko Sange, muzalendo iko Runingu, muzalendo iko Kiliba, muzalendo iko Kasenga, Mulongwe, Runingu, Kavimvira. Tunaenda muzalendo iko Kimanga, yani Kalimabenge, Kalundu, Makobola, Kigongo, hadi Fizi mzima, hadi tunaenda Kalemie kule. Muzalendo atapima kula rushwa, muzalendo atapima kutia maongezi na adui. Ule mzalendo haiko. Musadie date ya leo, mimi Makanaki nabambia kupitia Yesu Kristo, na bapatia hii rendezvous ya leo. Muzalendo mwene atapima kuongea na adui, anakuwa anatia urafiki na adui, haiko eko ayu atakufa ye peke. Awe mugari atafia mugari, awe iko nakula atafia kumeza, awe wapi. Mungu iko na mafa ya ajabu. Ile message napenda kuwaambia, neno ya kufuatisha pale, wazalendo msitegemee dawa, jichanje dawa yako, fanya vile utafanya, lakini utumainie kama dawa ni Mungu. Dawa ni Mungu. Muzalendo, fuata hii message mimi Makanaki nakwambia katika jina la Yesu, fuata hii message. Muzalendo wa roho ya bwizi aache kuanzia leo, na waambia muzalendo wa roho ya bwizi atupe mbali, aache vitu ya kugusa. Muzalendo msharati wa kwenda na lala ovyo mwanamke mubarabara, nyumba ziko uko naenda mumaviro ndorondo, uko naenda wapi? Achana na ile mabusharati, fanya kazi, tongoza mwanamke wako wa mnyumba. Hapana kwenda una milifra unakuwa naenda na rangua vyene au utarangua mikoshi. Koma na ile pepo. Wa viongozi wenye kula rushwa na parudilia, ule atatia urafiki na adui, atakula rushwa ya adui, haiko eko kweli kabisa. Hii Mungu wa mbinguni napiga magoti, ule mwene atapima kutia urafiki na adui ayue haiko eko katika jina la Yesu. Tushimame imara, tupiganie nchi yetu, tupiganie Kongo yetu. Uvira, Mungu anadeside na isha sema neno yake. Ule bale batu batati na wazalendo muti, mutaona miracle ya Mungu yene atachanganya watu na atapatisha watu haya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mutoshe boga na mashaka, mushimame imara, mpiganie nchi yenyu, mushimame imara, mpiganie nchi yenyu. Hatuna probleme na batu yoyote, hatuna probleme. Tunapenda kuambia rais wetu Fatshi Béton, tuko nyuma yako 100%. Ila kitu tunaomba, kama vile watoto ya Kongo, kama vile wakaaji wa Kongo, kama vile Wakongomani, tukamatane bega kwa bega, tuache siasa ya kuvunja batoto ya Wakongomani moyo. Acha batoto bapigane, bateteye nchi yao. Wazungu wanapigana wenyewe kwa wenyewe na banamaliza vita yao kule, banamaliza, amani inaonekana. Na sisi tunapasha pigania nchi yetu, amani ionekane, hatutatishika na kuogopa. Hapana, tuko nyuma yako Fatshi Béton, na hatuwezi enda kinyume na wewe, na hatuwezi enda kinyume ya FARDC, hatuwezi enda kinyume na nini, lakini sisi tuko na komandema yetu ya kupigania nchi yetu, kwa maana hakuna mtu alitulikrite, hakuna mtu alitukusanya. Tulichoka na kuchinjiwa, tulichoka na kupigwa, tulichoka na kunyonya maziwa, tulichoka na tukachoka kabisa na kuchokelelea, tukasema tujitoe tupiganie nchi yetu. Wazalendo mnajitosha kupigania nchi, muache mambo ya aventure, muache mambo ya kuongea na adui, muache mambo ya kubembeleza adui, mupigane vita, ule adui apate haya, na inaamini atapata haya katika jina la Yesu. Hata adui ajikonsantre yaye, aende njia za Rurambo, aende njia za Kamanyola, aende njia za Fizi, atapigwa katika jina la Yesu. Na hawa wote biko wanajigeuza kwa wachuruzi, wao banakuya Uvira, wataishia humu humu ndani. Na ndio maana hii message na ilance, napenda kuambia wakuu viongozi, sisi Wanyamulenge wene kujiita Wanyamulenge, Wanyarwanda wene kujiita Wanyarwanda, tunaishi nabo hapa Muuvira, wanachuruza maziwa, wanachuruza mabotike na bengine ni baechangere. Nani Munyarwanda wala anajiita Munyamulenge mwene balifunga, mwene mzalendo alikamata nani? Tuko na magernade, tuko na masila, nani mwene balikamata na nani mwene baliua? Biko banachuruza hapa Uvira. Sasa kama sisi tunasema juu ya Gasita, huyo Gasita wenyu, huyo Gasita atoke, hatupendi damu imwangike Uvira. Hatuna probleme hata moja na FARDC, hatuna probleme na rais, hatuna probleme na viongozi. Tunasema Kasita atoke Uvira. Na leo anapana message saa hizi, nasema katika jina la Yesu, ni mimi Makanaki Kasimbira John Kadandari, please please. Nasema atoke, nasema kabisa bila masito, bila boga na bila nasema kama vile kiongozi wa wazalendo, kama vile komanda region Makanaki Kasimbira John. Nasema Kasita hatupendi fujo Uvira. Wakuu wa viongozi tunawasi, mtusamee, hatupendi damu imwangike hapa Uvira. Tunasema Kasita mtutoshe naye hapa Uvira, tena bila kudharau. Mtusame, mtusame, mtusame. Neno ya kufuatisha pale na wasi wakubwa zangu wote wazalendo, musikie byene Mungu anasema, ule wakula rushwa, ule tretre ayuwe aiko atakufa. Shimama imara, pigania nchi. Tukamatane Bukavu, tukamatane Uvira na vita. Mungu anasema mshimame mpiganie nchi bila boga na mashaka. Neno ya kufuatisha pale, nawaambia watu wa Uvira, siku ya kwanza hatupendi frontiere tumike, hatupendi poro zitumike. Kiongozi Rene, funga poro, hakuna bato ya kutoka Kalemi nge pale hapa kuporo Uvira. Hatupendi frontiere zitumike, hatupendi bivuko yote ya maboti itumike, hatupendi ni Makanaki nasema hatupendi, hatupendi, hatupendi. Na ule mwene ataforce ayuwe atajiharibishia chombo yake ya maji, wala ataharibishia kitu yake ya kumsaidia na familia yake. Tena hapo anasema bila kudharau, na ule atapodharau masikio ya mbuzi inasikiliaka mchungu. Tunaomba serikali ya Kongo, tunawasi wakubwa yetu, tunawapigia magoti, tunasema mtusamee, tuko na susi ya nchi yetu, tupiganie nchi yetu, tugomboe nchi yetu. Tunaomba mumtoshe Kasita hapa Uvira, mutoshe Kasita hapa Uvira, mutoshe Kasita hapa Uvira. Hatupendi risasi Uvira, hatupendi damu imwangike Uvira. Sisi hatuna konflikt na Kasita tumuue, ila mumutoshe tu hapa Uvira. Hapa Uvira kuko Wanyarwanda wanajiita Wanyamulenge, ni waéchangeur, wanachuruza kila kitu, hakuna mtu mwenye anabanyanyasa. Lakini huyu Kasita hatupendi atoke hapa Uvira. Tunawasi wakuu viongozi wetu wa Kongo watoke kabisa, watoke na mtuachie ta, mtuachie ta, mtuachie ta, tufanye kazi yetu na roho baridi. Na hii message watembelee viongozi wote. Asante, Mungu atubariki. Na soko na wasi wazalendo, mwache soko kesho eleme, siku ya Mungu soko eleme, lakini siku ya kwanza pasiwe soko yene talema hadi kuendelea. Hakuna muvuma yote frontiere, hakuna muvuma yote ya mabato ya maboti. Tunakatala, tunakatala. Message ifike hadi kote, hadi tunaomba Kalemi mshimame imara, hapa Fizi mshimame imara, Kongo nzima mshimame imara. Sisi tunasema vile mtutoshe Kasita hapa Uvira. Hatuna besoin ya kumwanga damu, hatuna besoin ya kupiga risasi. Tunawasi sana mtutoshe naye hapa Uvira. Asante, Mungu atubariki. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John, General please please RFI. Merci.
Hatuyaenda